Swahili Talk Radio tumekubali kupata hii chance ya kuja kuongea nanyi watu wa Van Production.
Yeah. Ndio. Vadi yeah.
Van Production ni vijana wa Olbo ambao wamejitahidi sana kwenye mambo ya hii show business. Kaka Rizos, nataka wewe mwenyewe uniambie, tell me about yourself, niambie kuhusu wewe.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo vinakufanya leo uwe hapa kwenye jioni ya leo?
Yeah, kwa kweli ni tumekuja tumeandaa movie hili. Ni uzinduzi wa movie mpya. Movie mpya inaitwa Tanzania to Denmark. Yeah. Na lengo letu ni kubwa ni kuelimisha, kujumuisha watu, kufahamisha watu, tuandashe nini lugha yetu ya Kiswahili. Yeah. Kwa kuwa hata huku Ulaya ni wengi wanapenda tamaduni ya Kiafrika. Yeah. Ndio lengo letu kubwa sana.
Ndio lengo yenu kubwa, mnataka kuonyesha kwamba Waafrika tuko hapa, lakini tusikae tu chini, kwa sababu Wadanish wanabidi watujue sisi ni watu gani, na kutujua sisi watu gani inabidi tuonyeshe culture yetu, sisi ni watu gani, tumetoka wapi.
Yeah. Yeah, tusikae chini. Yeah, ndio. Waoneshe. Yeah.
Hiyo nzuri sana. Hii history hii imeanza anzaje? Ni safari hii, safari imeanzia wapi na inaenda kuishia wapi?
Yeah. Yeah. Kwa kweli story yenyewe ni safari ndefu. Safari ndefu. Tumeanza kabisa mbali. Tumejitahidi kwa uwezo wetu kidogo na hatujakuwa na kitu. Ya, tukajitahidi tukaamua hapana, tutengeneze na sisi tuwe na short movie za tamaduni ya kutambulisha lugha yetu ya Kiswahili, watoto wetu wasisahau, wa ndugu zangu wote, unaona. Tukaamua tutie kundi yetu ya V.A.D Film Production, tukaanza hapo na mpaka hivi.
Sasa mimi ninapokusikia unavyoniambia na nilivyo interview watu wengine, kila mtu anaongelea lugha ya Kiswahili kwamba mnataka Kiswahili.
Yeah.
Niko very proud. Mimi mwenyewe ni Mtanzania.
Yeah, ndio.
Kiswahili ni lugha yangu pia kama Mtanzania.
Yeah.
Kwa hiyo ninafurahi sana kuona Kiswahili ni lugha watu wengi wanaishikilia.
Yeah.
Sasa kweli kama wewe Mkongo, Kiswahili na Lingala na Kifaransa, umeona Kiswahili ndio lugha tunaweza kuwasiliana na watu wengi.
Na Kifaransa. Yeah, ndio. Yeah, ndio, kwa kuwa siku hizi lugha ya Kiswahili ndio inakuwa East Africa nzima. Ni lugha nzuri yenye inatakiwa Afrika nzima kabisa, wana zaidi wa East Africa nini wanazungumza Kiswahili. Uganda ukienda wapi ndio hata sisi tukaona ni vizuri sana. Unaona, ni vizuri sana.
Sasa jioni ya leo hii, siku ya leo unaona inaendaje?
Ya, kwa kweli.
Matarajio ndio yale uliotarajia au kuna vitu vingine unaona siku nyingine tukifanya hii program vitu tuvirekebishe jinsi nyingine? Unaona mambo yameenda vipi?
Ya.
Umeridhika au kuna vitu vingine vingekuongezeka?
Ya, ndio nimeridhika kwanza kwa kuwa support ya watu wamejitolea kutupa support yetu, kujitolea kwa kuja kukuona kazi yetu tumefanya. Na kwa kweli ningeomba sana wajitolee, wasiife moyo, waje kwa wingi. Kuna movie nyingine tunaandaa kwa ajili yao, wawe free. Wawe free kwa yetu kabisa.
Okay. Kwa hiyo ni vizuri sana, ni vizuri sana.
Yeah.
Unaona hamna marekebisho yoyote, kila kitu kinaenda vizuri.
Yeah.
Sasa wewe kama pia uko in charge ya hii mambo ya V.A.D Production na pia uko actor kwenye hii mambo yenu ya film, nataka kusikia kwenye kauli yako, ni mtu gani ambaye movie star mkubwa unaona huyu ananipa experience?
Yeah, yeah. Yeah, yeah, kwa kweli ndio kuna star mkubwa kabisa nimeona. Star mkubwa ni huyu dada binti Elian, wako wawili. Yaani kuna huyu mwingine amekuja tu siku mbili, nimeona kwa kweli ameshoot movie nzuri sana. Na iko serial, iko kabisa kwenye kazi yake nzuri. Ya ule Ashley Toto. Ni Mkenya anaishi Germany.
Okay.
Ya, ameishi Germany.
Dada Lucy vipi? Mbona hajafika leo? Imekuwaje?
Ya ndio dada Lucy kufuatana na tatizo ndogo, ila tulikuwa tunatarajia hata awepo kwenye uzinduzi ya movie yake yenyewe.
Yeah.
Ya, ila kufuatana na uwezo ya chini ya na shindwa uwezo, yani ya visa. Visa ndio inamtatiza sana ya nyumba ya.
Yeah. Ni vitu kama hivyo hamwezi kuviplan kwa sababu viko kwenye serikali zingine, lakini anakuja, yuko njiani, nimeongea naye kwenye YouTube na yuko njiani, na atapofika Denmark tuko na nani hii na ahadi kwamba ninaenda kuminterview.
Ya, ya. Ya. Ya.
Kwa hiyo hamna kitu chochote kimeharibika.
Ya, ndio. Hamna tatizo, atakuja, nimeshazungumza naye na hata kwenye Skype tulizungumza naye live.
Yeah.
Amesema yuko tayari na asubiria tu visa. Ya.
Sasa Kaka, nataka uniambie kama uko na nafasi ya kusema kitu cha mwisho ambacho natakiwa uwaambie Waafrika wanaoishi Denmark au Waafrika ulimwengu mzima, kuna usia gani unataka kuwaachia Waafrika?
Ndio. Ya, kwa kweli ningiwaomba sana wajitolee, watupe sapoti. Sapoti yao tunahitaji sana, unaona, wapende kazi yetu, wainunue, wachukue. Yani sapoti yao ni kitu muhimu maana. Kwa kuwa wakitusapoti na hata sisi tutasikia maendeleo itakuwa, unaona.
Maendeleo yatakuwepo. Yeah.
Ya, tutaziona vizuri kwa kuwa watu wetu wanatuhitaji, wanatuthamini, unaona, ndio kitu muhimu sana.
Yeah. Asante sana kaka Reason.
Asante sana, mimi nashukuru sana.
This is Swahili Talk Radio, na mimi ambaye natoa hii interview ni dada Rehema Nkalami, na tutazidi kuwa wote. Na mimi kama nataka kusema kitu kidogo kuhusu siku ya leo jioni, kila kitu kiko sawa, hamna kitu kunakosekana, chakula kizuri, vinywaji, watu wako happy, everything is fine. Swahili Talk Radio, Rehema Nkalami.